Tuanze na
Mahakama ya rufaa nchini Kenya imekataa kusitisha agizo lililokuwa limeizuia serikali kutekeleza ushuru wa nyumba wenye utata.
Na hii maneno ya serikali kusema itakata kila mfanyikazi, whether unafanya serikali ama private sectors, percent housing levy, hiyo maneno sisi hatutaki. Kwa sababu ni nani aliambia serikali kila mtu anataka nyumba?
Ingia upande wa manyumba. Nani anakwao? Nani anakwao?
Ikifika pahali useme unataka nyumba, we know where those circles of selling lands and properties are located and we will take ourselves there. Sio kukata kila mtu pesa. Utakataje mtu wa Mandera pesa mjengee one bedroom Nairobi? How? Atakuwa anafanya kazi Mandera, anaenda kulala Nairobi.
Serikali ilikuwa imeiomba mahakama kuiruhusu kuendelea kutoza ushuru wa kila mwezi kutoka kwa Wakenya wanaolipwa mshahara, ikisubiri kusikilizwa kwa rufaa ya kupinga kuanzishwa kwa ushuru huo. Rais William Ruto Juni mwaka jana alitia saini sheria ya fedha, sheria isiyopendwa na watu wengi iliyoanzisha ushuru wa nyumba wa asilimia 1.5 unaolipwa kila mwezi na waajiri na waajiriwa. Lakini mnamo mwezi Novemba, Mahakama Kuu iliamua kwamba ushuru huo ulikuwa ni kinyume na katiba kwa vile uliletwa bila mfumo mwafaka wa kisheria na ulitozwa Wakenya wanaolipwa mishahara pekee. Kwa hiyo ilizuia serikali kutekeleza tozo hilo. Hata hivyo, Rais William Ruto ameahidi kukaidi agizo la mahakama na kusema ataendelea na mpango huo wa ujenzi wa nyumba nafuu.
Ndio amri ya Mungu. Kwa hivyo mimi niko na amri ya kutosha, nitasongesha mbele. Ama mnasemaje jameni? Ati kuna watu wameenda kotini ya kwamba tusimamishe program ya housing. Mnataka isimame iendelee? Isimame iendelee? Sisi tumewaambia wale wako kotini, tunaheshimu mahakama na tutaenda kufanya appeal na tutatengeneza sheria ili mambo ya vijana wa Kenya, ajira ipatikane.
Kwa sababu katika bunge la kitaifa tuliwaambia kwamba hiyo housing levy ni kinyume cha katiba. Katika bunge la Senate tukawaambia ni kinyume cha katiba, wakapitisha na kifua eti kwa sababu wana nambari. Leo hii kama mlipa ushuru, kama mtu ambaye alikuwa amenyang'anywa pesa ya housing levy, kwa niaba ya wafanyikazi wote wa Kenya tunaambia Ruto, ikifika leo jioni uturudishie pesa yetu ambayo ulikuwa umechukua kiharamu. Namba yangu ya M-Pesa uko nayo, unaijua, nitumie pesa yangu leo, si ndio?
Kadhalika, Mahakama Kuu imetaja kutumwa kwa maafisa wa polisi nchini Haiti kuwa ni kinyume cha sheria. Jaji wa Mahakama Kuu alisema Baraza la Usalama la Kitaifa linalomjumuisha rais halina mamlaka ya kupeleka polisi wa kawaida nje ya nchi. Jaji aliongeza kuwa baraza hilo linaweza tu kuwapeleka vikosi vya kijeshi ambavyo ni pamoja na jeshi la nchi kavu, jeshi la anga na jeshi la wanamaji kwa misheni kama hiyo ya kulinda amani kama vile nchi ya Haiti.
Amesema leo kwamba hatasikiza ama kutii ile kitu mahakama inasema. Wananchi wa Kenya, kama yeye hawezi kutii katiba ambayo aliapa mbele ya Mungu kutii katiba, mbona na sisi tutii maagizo ya serikali yake? Kama yeye hatatii na sisi hatuta. Kama yeye hatatii na sisi hatuta. Mahakama imemwambia hawezi kupeleka vijana wetu wa polisi kule Haiti kwa sababu Kenya haina shughuli yoyote ndani ya taifa la Haiti. Na hilo swala tulimwambia katika bunge la kitaifa, Opiyo Wandayi alimwambia. Katika bunge la Senate, Sifuna alimwambia, akapitisha yeye na vibaraka wake ndani ya bunge. Leo hii mahakama imemwambia ng'o ng'o, hiyo ni kinyume ya sheria, si ndio?
Kenya ilikuwa imejitolea kuongoza kikosi cha kimataifa na kuahidi kutuma maafisa wa idhini ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Rais William Ruto alisema Kenya ina rekodi ya kuvutia ya ushirikishi katika usaidizi wa amani kote ulimwenguni. Aliongeza kuwa kutumwa huko kutawezesha maafisa kuboresha na kuimarisha ustadi wao, ujuzi na uzoefu katika kutoa usalama. Taifa la Haiti limekuwa likizingirwa na magenge na rais wa taifa hilo aliomba ulimwengu kuisaidia taifa hilo kurejesha amani.